بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya risala الرسالة المغنية في السكوت ولزوم البيوت الإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف ابن البناء رحمه الله تعالى، شرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان، ikiwa leo insha Allah taala tu katika dalili ya 5 katika orodha ya adilla na shawahid ambazo tazitaja. قال رحمه الله تعالى: قال أخبرنا أبو الحسن ابن محمد بن أحمد ابن محمد ابن رزقوية البزار قال أخبرنا إسماعيل بن محمد قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا عمرو بن عبد الله النخعي قال حدثنا أبو عمرو الشيباني عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أنؤاخذ بكل ما نتكلم به؟ فقال: ثكلتك أمك ابن جبل، وهل يكب الناس على مناخرهم في جهنم إلا حصائد ألسنتهم. قال شيخ عبد الرزاق حفظه الله: أورد هنا هذا الحديث العظيم، والحديث رواه الترمذي وابن ماجه وصححه الألباني رحمه الله في صحيح ابن ماجه. أورد حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه، وحديث طويل ذكر المصنف منه موضع الشاهد. هي حديث أصل yake ni hadithi ndefu, lakini mwandishi rahimahullah ta'ala hapa ametaja ashahid peke yake, sehemu ambayo yahitajika katika mlango huu. والحديث بطوله هو الحديث 29 من أحاديث الأربعين للإمام النووي رحمه الله. حديث كورفواك ametaja pia الإمام النووي رحمه الله hadithi ya 29 katika kitabu chake Al-Arba'un an-Nawawiyya. واقتصر المؤلف رحمه الله على تمام الحديث وآخره، وهو موضع الشاهد منه لهذه الترجمة. Kiufupi, المصنف amekusudia kutaja ile sehemu ambayo inayohitajika katika hii hadithi. قال: عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أنؤاخذ بكل ما نتكلم به؟ معاذ بن جبل amuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم: هل يحاسبنا الله يوم نقف بين يديه؟
على جميع الكلام الذي تكلمنا به في حياتنا الدنيا؟ Je, Allah subhanahu wa ta'ala atatuhesabu sisi siku ile tutakaposimama mbele yake kwa maneno yote tunayoyazungumza katika uhai wetu wa dunia? Hadha sual min Muadh radhiyallahu anhu مبني على كلام من النبي صلى الله عليه وسلم قبل ذلك في آخر وصاياه. Suali hili aliuliza sahaba Muadh radhiyallahu anhu ardhah limetanguliwa na maneno na nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nasaha ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa Muadh, alimwambia ala ukhbiruka bimilaki dhalika kullihi, لما أعطاه الوصايا الجامعة والنصائح البليغة ختم ذلك صلى الله عليه وسلم بقوله ألا أخبرك بملاك ذلك كله. Je, nisikujulishe ewe Muadh kwa jambo ambalo ukilifanya jambo hilo, yani haya yote yaliyopita huko nyuma, ili kuyamiliki ni mwanzo umiliki nini? Ulimi wako. Qala qultu bala ya Rasulullah. Fa akhadha bilisanihi wa qala, Mtume salama akashika ulimi wake akamwambia kuffa alayka hadha, maana hii uzuie huu ulimi wako. Hadha milakul amr, kwa mambo yote yapelekwa na hili jambo, ili kuyamiliki mambo yote ni umiliki mwanzo ulimi wako kuzuia. Kuffa alayka hadha. Qala qultu ya Rasul Allah anuakhadhu bikulli ma natakallamu bih. لما قال له النبي صلى الله عليه وسلم كف عليك هذا، يعني إذا كففت اللسان ومنعته فهذا ملاك الأمر. ما معنى ملاك الأمر؟ أي أن الزمام أصبح بيدك وأنت الذي تملك. ملاك الأمر نكوى itakuwa sasa ile kamba iko katika mikono yako, yani wewe ndio unayemiliki, unaipeleka unavyotaka lile jambo, lakini mpaka uzuie nini? Uzuie ulimi wako. Ukiuzuia ulimi wako, basi mambo yote utayapeleka vizuri. Kwa ukiukataza ule ulimi wako na kuuzuia kutokamana na yale ambayo hustahiki kuyatamka, basi wewe umemiliki kila kitu. قال الإمام الشافعي رحمه الله لصاحبه الربيع: يا ربيع لا تتكلم فيما لا يعنيك. الإمام الشافعي رحمه الله akimusia الربيع amwambia, ewe Rabi', usizungumze kile kisichokuhusu. Fa innaka idha takallamta bilkalimati malakatka wa lam tamlikha, ukitamka neno lile neno litakumiliki wewe na wewe hutaweza kulimiliki lile neno ambalo tayari lishatoka. Ay tusbihu mutahammilan tabi'ata hadhihi alkalima, utakuwa sasa ni mwenye kubeba mzigo wa athari ya ile kalima iliyotoka katika ulimi wako. Bainama idha amsakta alkalam, kijizuia kutamka maneno yasiyokuwa sawa, wasunta nafsaka anil khawdi fima la yani au fima huwa muharramun, ukajihifadhi nafsi yako kutokamana na kuzungumzia yale ambayo hayakuhusu au yale ambayo ni haramu. Fa innaka akhadta bimilaki al-amri wa akhadta bizimam, ukifanya hivyo utakuwa umeshikilia lile jambo ambalo ukilishikilia umemiliki kila kitu. Kwa umeshikilia ile kamba ya kumuongoza yule mnyama, ni kuongoza mambo yote.
ولهذا جاء معاذ رضي الله عنه بهذا السؤال، قال: قلت يا رسول الله أنؤاخذ بكل ما نتكلم به؟ فقال: ثكلتك أمك ابن جبل. ومعنى ثكلتك أي فقدتك، akukose mama yako ewe Muadh. وهذا من الكلام الذي يطلق ولا يراد حقيقته. Hii ni katika maneno ambayo Waarabu walikuwa wakitamka lakini hawakusudii uhakika wake. Hawakusudii uhakika wake. Yani bimaana aweza kuzungumza mtu maneno wakati huo Waarabu waliokuwa wamebobea katika lugha, maneno kama haya yakitumika lakini hayakusudiwi kumwapiza yule mtu. Ni maneno ambayo yamezoeleka kuonyesha kuwa hili jambo ni muhimu sana, ni zito sana. Yani dhahirahu ad-du'a wala yuradu haqiqatuhu, dhahiri yake ni kama amemwapiza lakini haikusudiwi hakika wake. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam: wa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim fi jahannam illa hasaidu alsinatihim. Qala hasaidu alsinatihim ay ma yaqtati'uhu min al-kalam, kile anachokichuma katika maneno. Shubbiha bima yuhsadu min az-zar'i idha juzza, hapa imefananishwa na kile kinachochumwa katika mazao yanapokatwa. Ay idha takallama al-insan kaannahu wada'a budhuran yajidu hasadaha yawma yaqifu bayna yaday Allahi azza wa jalla. Anapotamka mtu maneno, anapozungumza mtu maneno, ni kana kwamba anapanda mbegu ambazo atapata mazao yake siku atakaposimama mbele ya Allah azza wa jalla. Huna yati almahakku fi al-imtihan, hapa ndio panapopatikana kule kusuguliwa katika mitihani, katika kuonjwa. Lianna ad-dunya daru ibtila wa imtihan, kwa sababu hii dunia ni nyumba ya kuonjwa, ni nyumba ya mtihani. Wa kulluna ya'lamu anna al-kalama lada jami' an-nas fi kathir min al-majalis naw'un min al-fakiha, naw'un min tamdiyat al-waqt, naw'un min at-tasliya. وهذا أمر تطلبه النفوس وتريده. Sote tufahamu kuwa mazungumzo kwa watu wote au katika vikao vingi ni aina ya tunda, ni watu wapenda, au ni katika kupitisha wakati, au ni aina fulani ya kupata pumbao na utulivu kwa baadhi ya watu. Kwa hivyo ni jambo ambalo nafsi yapenda sana, ni jambo ambalo nafsi yapenda sana, bali nafsi yataka, sababu ndiyo inapopata pumbao, ndio inapopata utulivu wake. Walihadha yajtami'u an-nas ala hadhihi al-fakiha al-kalam, kuna watu wakusanyika kwa ajili ya hili tunda, mazungumzo. Wetizama katika mikao hivi vigaro vya maskani maskani, kuna watu kila siku hakosi kukaa maskani. Weweza kushindwa, kwani wapata nini? Hapati chochote, hapati pesa pale, hapati chakula, hapati chochote, lakini atakwenda kukaa katika sehemu kama ile kwa sababu kuna kitu nafsi yake yataka, maneno, azungumze tu, ule azungumze wasikilize, yule azungumze wasikilize, basi. Wayajlisu ba'dhum as-sa'atayn wathalath, wengine utaona wakaa masaa mawili masaa matatu wamekaa tu, bal wal arba'a, mpaka masaa manne mtu aweza kukaa. Yatakallamun wa yatakallamun ويشعر أنه بكلامه هذا يتفكه ويتمتع ويتلذذ. Kamuona mmoja ahisi kwa maneno yake haya ni kama yuwapata ladha, ni kama amepata jambo la kumpumbaza na kumstarehesha.
Fahuwa amrun tatlubuhu an-nafs, kwa ni jambo ambalo nafsi yapenda, watashtahihi, nafsi yatamani na kupenda jambo kama hili. Wa huna yati al-imtihan, sasa hapo ndio kunapatikana mtihani. Kaifa yastati'u al-insan an yaqbida nafsahu wa huwa sayu'akhadhu yawm al-qiyamati bikulli ma sayatakallamu bihi. Vipi mtu sasa hapa aweza kuizuia nafsi yake akijua kuwa atapatilizwa siku ya kiyama na kuulizwa kwa kila neno alilolitamka? Taamal jayidan ila kalamin adhimin jiddan min al-imam an-nasih al-murabbi al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Al-Imam al-Qayyim rahimahullah ta'ala maneno mazuri yasema, يقول رحمه الله: فإن المعاصي فاكهة الإنسان. Haya maasi kwa baadhi ya watu ni kama matunda kwa wao, kanamima walghiba walkadhib walmira والثناء على النفس تعريضا وتصريحا وحكاية كلام الناس، يعني يحاكي كلام فلان وفلان على سبيل التندر والتفكه، والطعن على من يبغضه ومدح من يحبه ونحو ذلك. أسمى ابن القيم رحمه الله، haya maasi ambayo kwa baadhi ya watu ni kama mfano wa matunda, kama kusengenya au namima, umbea, mambo ya ghiba, kusengenya, uongo, mijadala na mivutano, kujisifu mtu nafsi yake imma moja kwa moja au kwa viashiria, kuiga baadhi ya watu wanavyozungumza, yani bimaana amwiga fulani na fulani kwa ajili ya kuchekesha watu, kuwatia taan na kuwatia dosari wale wanaowachukia na kuwasifu wale wanaowapenda na mfano wake. Fatattafiqu quwwatu ad-da'i fi nafsi al-insan au at-takallum bihadhihi al-ashya wa tayassuri harakati al-lisan fayadhufu as-sabr. Kwa hivyo hapa kukawa kuna vitu viwili, kuna nguvu ya kile kinachomvutia mtu katika nafsi yake kuyatamka haya anayotaka kuyatamka, na kuna ule uwepesi wa ulimi katika kufanya kazi yake ya kuzungumza. Na hapa vikikusanyika vitu hivi viwili, nafsi ya tamani na ulimi ni mwepesi kuzungumza, basi subra hudhoofika katika hali kama hii, ukamwona mtu atamka. Qala Sheikh Abdul Razzaq, ad-da'i min ad-dakhil qawiy likay yatakallama bimithli hadhihi al-umur ala sabili at-tafakkuh. Kile kinachomlingania katika nafsi yake kina nguvu ili azungumze mfano wa maneno kama haya, mfano wa mambo kama haya, sababu atakastarehe ya nafsi yake kama anavyodai, kama matunda yani ale. Wa mal'i alwaqti, kujaza wakati, wa shaghli alfaragh, na kushughulisha ile faragha ya wakati wake. Quwwatu ad-da'i fi dakhilati al-insan qawiyatun jiddan, kile kinachomlingania katika nafsi yake, ndani ya nafsi yake mwanadamu kina nguvu sana, kinachomlingania katika haya. Wa harakatu lisani yasira, na haraka ya ulimi ni nyepesi. Wa tayassuri harakati lisan, na ule wepesi wa haraka ya ulimi unaopatikana, fayadhuf as-sabr, katika hali kama hii ile subra ya wadhaifu. ثم قال رحمه الله ابن القيم kaendelea kusema, ولهذا قال صلى الله عليه وسلم لمعاذ, sababu hiyo Mtume sallam alimwambia Muadh, wa hal yakubbu an-nas ala manakhirihim fi jahannam illa hasaidu alsinatihim. Je, kuna kitu kinachowasukuma wengi katika watu kwa nyuso zao na kuwatupa ndani ya moto wa Jahannam, au kwa pua zao wakaingia ndani ya moto wa Jahannam, isipokuwa kilichochuma ndimi zao? Qala wala siyama idha sarat almaasi allisaniya mu'tadatun lil'abdi, Hasa ikiwa maasi ya ulimi ni jambo limezoeleka kwa mja. Fa innahu ya'izzu alayhi as-sabru anha, ni ngumu sana kusubiri kutokamana na yale maasi ya ulimi, ashindwa kusubiri. Kuna watu hawawezi kunyamaza, akikuona tu ataka lazima afanye jambo, imma ataje mtu, imma afanye kadha, imma afanye kadha. Akikuona tu umesikia, basi umpata habari bwana, hawezi kusubiri. ولهذا تجد الرجل يقوم الليل ويصوم النهار ويتورع من استناده إلى وسادة حرير لحظة واحدة، ويطلق لسانه في الغيبة والنميمة والمفكهة في أعراض الخلق. Sema waweza kumpata mtu, sababu hiyo waweza kumpata mtu asimama usiku, afunga mchana, bali amcha Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuegemeza kichwa chake katika mto wa hariri umetengezwa na kitambara cha hariri, hata lahdha moja hawezi kuweka kichwa chake, lakini ulimi wake ameufungua katika usengenyaji na umbea, kuchekesha watu tu kwa mambo ambayo sio na maana, katika kuingilia a'radh za watu. Kwa haya utayapata kwa sababu nafsi ni dhaifu, na nafsi yataka mambo kama haya, na ulimi ni mwepesi. Kwa hivyo ni wajibu juu ya mja kupigana na nafsi yake ili asiingie katika lile kundi ambalo watatumbukizwa wengi ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, kwa kile kilichochuma ndimi zao. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.